Na kwa sababu tunajua party leader anaenda kustaafu, kupitia handshake tukagundua kuna shida mingi hii Kenya. Waliketi baba na ndugu yake Uhuru waliketi, tukapewa BBI. Na baba, mimi nashukuru nilipewa hiyo nafasi kuongoza BBI katika Rift Valley. Tulizunguka, tulipeana maoni zetu, tulikuwa na mikutano every county, isipokuwa tu mambo ya COVID hatukuweza kuwa na rally. Tulikuwa tumesema tungekuwa na rally Nakuru, baada ya Nakuru tungekuwa na rally hapa Eldoret. Tukaambiwa rally ya Eldoret haiwezekani. Leo tuko na mkutano ama hatuna? Na sisi tunasema Eldoret, North Rift ni wazi kwa kila mtu. Wakati reggae tunaambiwa ilienda half time, kwa sababu mimi bado nashikilia ile kiti ambaye nilipewa na rais na Right Honorable Baba hapa. Tukasema kwa sababu 2022 imekaribia, tunataka reggae ya BBI iendelee past 2022, kwa sababu hiyo ilikuwa ya kusaidia sisi kutatua zile shida ambazo tuko nayo. Na leo tukiwa hapa, naamini pia tuko kwa sababu ya BBI, kwa sababu mambo ya Azimio la Amani na Umoja ilikuwa ndani ya BBI. Na sisi tumeapa baba kwamba 2022 tutapiga kura kwa amani, tuchaguane na hii nchi ikae kwa amani. Tumekubaliana hivyo. Na ule mtu, ile mambo sasa mimi nilikuwa nafuatilia sana kwa mambo ya BBI ni mambo ya devolution na ile pesa inakuja county. Na kwa sababu naelewa ile shida ambayo tunapitia tukiwa counties kwa sababu ya ukosefu wa pesa ya kutosha, mimi siwezi kubali kura yangu iende mahali ambaye najua mambo haitakuwa mzuri. Tunataka reggae iendelee ama namna gani? Na raundi hii tutaamusha reggae na makura zetu 2022. Kura ndio itafanya nini? Itaamusha reggae. Wangapi wanasema tuamushe reggae? Si tuko sawa? Kwa hivyo hata baba, hii watu hawana mambo mengi, na mimi nimefurahi sana, nimefanya kazi na watu wa ODM na watu wangu wa Jubilee. Hakuna mtu rahisi kuuza kwa hii Kenya kama baba. Baba, wewe uko na watu wote. The only thing ambaye ile kazi ambaye tuko naye ni kubadilisha wale watu, wale marafiki wa baba wasikuwe tu marafiki, lakini wakati wa kura wanaenda mahali pengine. Ni kuhakikisha wamekuwa marafiki wa baba saa hii, kesho na wakati wa kutupa nini? Kura. Na baba, kazi yako hapo ni rahisi. Mimi nashukuru hao wote wenye tukipanga hii mkutano, mimi napigiwa simu every corner. Kama kuna kazi ngumu tumepata hapa ni kuchagua watu ambao wamekuja hapa kama delegates. Everybody wanted to be in this meeting today in all the counties. And the only thing we are requesting you, Baba, after this, make a plan to visit each and every county. Vile Nandi wamesema, najua West Pokot wamesema pia wewe wanakutaka pale, Trans Nzoia, Baringo, all our counties including even South Rift. Juzi nilikuwa na wajumbe kutoka huko na wakauliza baba atatembea lini Kericho, because they know. Kwanza wale wanaomba viti wanataka wakuwe kando ya baba hapo, ndio wale watu wa baba wajazie hao debe. Lakini raundi hii kama wewe ni wa baba, chagua mjumbe, chagua MCA, chagua gavana wa nani? Wa baba. Hatutaki kando kando, si ni kweli? Kwa hivyo mpaka hapo mimi nashukuru sana. Bado tutakuita, tutafanya mambo mengi. Kwa sasa niruhusu niweze kukaribisha ndugu yangu Oparanya. Na yeye ni chairman, alikuwa chairman wangu, na baba nashukuru kabla atoke alihakikisha ameniachia kiti moto kule Council of Governors. Mimi sasa ni chief whip.